ZumaridiNews TV.
Mimi sio binadamu. Mungu ameweka umwili akaufanya kama kuwa kama rafiki yako ili kusudi usiwe na hofu. Laiti ule mwili wangu wa roho ungefunika hapa, hakuna mtu angesali hapa. Hakuna mtu angesali, kila mtu angekimbia. Kila mtu angeshika njia na kimbia kwa kile ambacho amekiona. Usingeweza kumsogelea kwa jinsi mlivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa nini tunamchallenge Mungu? Tunamjaji wakati tunaona matendo makubwa tunayaona hapa. Tunashuhudia utukufu wa Mungu, tunaona maajabu, tunaona wagonjwa wanapona, kansa zinapona mbele ya macho yetu. Watu wamekuja wameoza vichwa wamepona, wameoza nini wamepona, wameoza hiki wamepona. Sasa ni jambo gani ambalo Mungu alishindwa? Kwa nini tusikae nyumbani? Kama hauamini, kinakuleta nini kwenye kanisa langu mimi hapa Zumaridi? Kinakuleta nini kwenye imani yangu mimi? Tafuta imani ya kweli. Yangu ni ya uongo na ni ya kupotosha, ya kupoteza watu. Tafuta imani ambayo haipotoshi. Tafuta imani ya msema kweli. Mimi ni muongo. Kwa hiyo tafuta msema kweli, anayesema kweli. Tafuta ukakae waabudu kwake, na sadaka yako utoe kule, kwangu uache kuja, kuliko upigwe na Mungu Bwana utoke. Mungu ajue kabisa kama unasubiria jehanamu. Kuliko mnatoka mnaongea, mnaongea, mnaongea. Huyu ni Mungu. Laana yake ni kubwa. Na kwa ukijua mpaka sasa wewe unayejaji una laana. Mpaka sasa una laana. Jichunguze hapo. Umebeba laana. Unatembea na laana. Na laana laana. Na utamka na laana. Kwa maana Mungu amekuonyesha mambo makubwa ya kukuaminisha kwamba wewe ni Mungu. Amekuonyesha hata kusema nawe tu. Hata manabii wanapotoa maono, wanatoa vitu vikubwa, wanatoa maono mazito. Mungu anasema na vitu vikubwa. Utapokeaje mwango na laana? Utapokeaje? Na Mungu anakuambia mimi nimefika, alafu unajibebesha laana. Unajibebesha laana ya maneno. Unajitwika laana. Wanadamu unajibebesha laana, maneno, machungu, masengenyo, mambo machafu, uzinzi ndio mnaendelea kufanya bila kuogopa. Mungu anakataa uzinzi, acha unaofanya. Mnajibebesha laana, maana unakwenda kinyume na tamko la Mungu. Kwa unatembea na laana na utasubiriwa, utatupwa katika ziwa la moto. Maana Mungu alisema na wewe, lakini hukusikia. Makubwa. Mungu anafanya miujiza mikubwa. Mungu anatendea. Ulimwona mchungaji gani anaweza kanunua kanisa zima akanunulia watu nguo? Uliona? Kwa nini hata hayo tu usiseme huyu ni Mungu? Hata hayo tu. Sadaka unazitoa, natoa zawadi manabii milioni 10, si mara nani milioni ngapi, alafu sadaka zote zinarudishwa kwako. Zinakurudia. Ambazo umezitoa wewe. Si kesho yake zinakwenda kununulia mavazi, zinakurudia. Zinarudi tena kwako mwenyewe. Utampata nani? Kwa nini hata hilo tu lisikufanye uogope? Lisikufanye utembee kwa hofu? Lisikufanye uone huyu ni Mungu? Kwa nini hata hilo lisikufanye uone hakika huyu ni Mungu? Hakika hata watumishi wanaenda kutoka. Hakuna mchungaji wa hivi. Hakuna kiongozi wa hivi. Sadaka tunatoa sadaka zetu wenyewe ili kama zetu ziuboreke, ili tumuone Mungu, ili tupokee. Lakini sadaka hizo haturudishi tena sisi. Zinarudi tena kwenu ninyi wenyewe, zinarudi zote, zinarudi zote kwenu kwa watoto, zinarudi tena na zaidi na kuinateka na za kwangu narudisha. Ulishamuona nani wa hivyo mchungaji? Kanisa gani? Kanisa lipi? Kama wachungaji wamejaa biashara na kuweka mabiashara, wamejaa biashara. Wamejaa biashara. Wanafanya uchungaji kwa biashara, kutafuta pesa, kutafuta mali. Lakini ushamuona mchungaji kama Zumaridi?
Hilo tu. Kwa nini nisikufanye utetemeke, nikakufanya uogope, nikufanya ushuke chini ya mkono wa Mungu? Hata hilo. Kwa nini nisikufanye uogope hata hilo? Wewe ni nani? Au unachukua tu mavazi unaenda unakimbiza kuchukua mavazi, unakimbiza kuchukua mavazi. Hujiulizi? Haujifikiri kwamba inakuwaje mchungaji wa design hii? Hakika Mungu amerudi. Sio kukimbia tu, tangu kimbia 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 kimbia. Tafakari. Tafakari tangu umeanza kuabudu mataifani huko. Ulishaona nani? Tafakari sana mwana wa mfalme Zumaridi. Tutateketea. Unaona moto wa Marekani? Huo ni mdogo. Huo umeshazimika tayari, sasa hizi umezimika na wale watu walioungua wameshakuwa mkaa tayari. Wameshakuwa majivu. Wameshakuwa mifupa. Waliokuwa wameamka wazima na biashara zao na kazi zao wakashinda wazima, kesho yake wakateketea. Na kila siku nawaambia mwili huu sio kitu. Mali ziko wapi? Mali ziko wapi? Ziko wapi mali? Walizokuwa wanajivunia mali. Paka na mtukana Mungu, paka na mziki Mungu, paka na mdharau Mungu. Ziko wapi mali? Na wao wako wapi? Hata waliobakia wakisikia Mungu amejitukuza watasujudu mara mbili mbili. Watasujudu, watasema, wataabudu. Hawatakuwa na kiburi tena kwa pigo ambalo limewapata. Hawatakuwa na kiburi tena cha kumfanyia Mungu kiburi na kumwona Mungu hafai na kuona wenyewe ndio wanasayansi wakubwa duniani zaidi ya Mungu. Kilichowapata hawatarudia. Kwa hata wewe ipo siku utateketea. Huo moto unaoona unakuwa mwekundu mji mzima ndivyo utakavyokuwa mwekundu kwako milele kama hautageuka, kama hautajitambua, kama hautageuza kinywa chako cha kuongea ongea kuongea ongea, kumchallenge Mungu, unamjaji ZUMARIDI, unamjaji jaji, tunaita unamjaji jaji, unaniangalia angalia, unamjaji jaji, unamjaji, usinijaji. Unaniangalia kuanzia kitosi mpaka unyayo, unaanza kundokoa. Unaanza kundokoa, unaanza. Utamdokoa mtu aliyebeba Mungu. Utamdokoa mtu aliyebeba dunia. Utamdokoa mtu ambaye Mungu amemtangaza rasmi kuwa Mungu wa dunia hii. Utamdokoa. Lakini sio Mungu wanadokoa. Humu humu na wamo wanadokoa. Na mwaka unaisha tena. Na mwaka watoe sasa wewe. Watoe, si una nguvu, watoe. Watoe sasa wewe. Kama una mamlaka kwenda kuwatoa, watoe. Na kama hauwezi kuwatoa, nyamaza kimya, mwachie Mungu aliyewaleta. Mungu anakuletea baraka. Inaletwa baraka kwako, imesimama hivi. Wewe unakuja unapiga teke ile baraka, utabaki maskini. Kwa sababu hawezi Mungu akampa mtu ambaye anamdokoa. Hautapewa wewe ambaye unamchallenge na kumdokoa dokoa Mungu na kuyasema sema mambo ya Mungu, matendo ya Mungu. Hautapewa. Mimi kiongozi na imani ya ajabu juu ya watu wangu. Na hayupo mtu mwenye kuweza kuivunja imani yangu mimi hata mmoja. Hayupo na hata tokea na wala hawezi kuwepo wa kuweza kuivunja imani yangu juu ya swala hilo. Hayupo. Mimi ndo niliomba mwaka 2012, mimi ndo niliomba. Na mimi ndo nikajibiwa. Kwa hayupo atakayenipinga na kusema kwamba baba anapoteza muda. Acha niupoteze. Acha niupoteze, lakini najua kwamba sipotezi.
Amina.
Wewe utapoteza. Wewe ndio utapundadanganywa tu. Mmeshika shika akili zenu. Akili zishashikwa hapa, tusali tu, akili ambacho kina sifa nini hapa? Tusali humu ndani ya kanisa ndiko mnaongea humu. Tumeshika tu akili. Tusali tu. Lakini kusema kama eti stima itatokea, hamna kitu. Tuabudu tu hapa, tuabudu twende mbinguni basi. Lakini masuala ya mjengoni mimi sitaki kuyasikia kwenye ufahamu wangu. Sitaki kuyasikia. Mnasema hivyo. Sitaki niyasikie kwenye akili yangu mimi hayo siamini. Unaweza Kumwambia Mungu hivyo. Ambaye unapiga hatua moja akikunyamazisha usiku ulala. Akakuchukua kila kutupa katika ziwa la moto. Utasema nini? Watu wanakwenda jehanamu na uthibitisho tunaletewa. Alafu kama Mungu anaweza kumpeleka mtu jehanamu, sasa inashindikanaje Mungu kumfufua mtu aliyeondoka? Inashindikanaje? Kama anakuchukua anakuweka kwa utakaso, mpaka ukirudi kwenye mwili unaanza kula mabarafu. Unaanza kutafuna mabarafu, unatafuna kama unatafuna kama unatafuna mkaa. Barafu zile barafu ili kifua kipoe. Mwezi mzima ana mashiba, mwezi mzima ametafuna barafu. Ana mashiba, katafuna barafu mwezi mzima, anapoza kifua kwa ajili ya utakaso. Anakula mabarafu yale yanayoganda kwenye friji. Mwezi siku 30 anatafuna kupoza kifua chake kipoe, kinawaka moto hivi. Halafu wewe utajaji kabisa. Na wanakwenda kwenye utakaso na wanarudi na wanakusimulia huku wanalia. Acheni kabisa watumishi. Mpaka sasa hivi wewe uliojaji unajijua. Unajijua una laana. Sasa sijui hiyo laana unaivuaje? Wewe uliojaji ndio masuala hayo, una laana. Unayeliita jina la Zumaridi unaliita kwa kufichia ubaya, una laana. Umeshapigwa giza, una laana. Ambaye unaliita jina kwa ubaya, unaliita jina kwa kufichia mabaya yako. Haki ya Zumaridi, Zumaridi ananiona mimi sitafanya kitu na umekifanya, alafu unaita jina la Zumaridi, una laana. Una laana tena kubwa. Sasa sijui unaitwaje hiyo laana. Unasema uongo, unataja jina la Zumaridi ili mtu akuamini. Yaani ili tu mtu akuamini wewe kama ni msema kweli, haki ya Zumaridi, Zumaridi aniue. Zumaridi yuko hapa kabisa. Zumaridi anilaani. Yuko hapa. Unasema jina kubwa kiasi hicho. Jina ambalo linaogopa mpaka leo. Jina inatikisa. Jina inatetemekewa na watu wanaanzemu, watu wa kawaida wanaogopa. Wewe unatamka hayo. Mpaka hivi kivulini huko. Mtaikwepa wapi laana? Mtaikwepa wapi laana watumishi wa Mungu? Mtaikwepa wapi laana ya Mungu? Umebeba laana mpaka sasa. Wewe uliotamka maneno hayo una laana hapo ulipo tayari. Jichunguze. Una laana ambayo unajaji jaji makazi ya Mungu, unanidokodokoa mimi, unadokodokoa, unadokoa pale, Una laana. Unasema sema tu Zumaridi, mbona mimi, mbona wengine? Unaona unapotaja jina, mbona wengine anawatunza, anawahudumia, mbona mimi, mbona sisi anapendelea. Una laana umeibeba, sijui inaitwaje, unayo, ipo kichwani kwako, unatembea nayo, unayo. Baba anapendelea, Zumaridi anapendelea, Zumaridi anapendelea, Zumaridi anapendelea. Wengine anawafanyia hivi, wengine anawafanyia hivi. Sisi anatuangalia tu, hata kati tunamtumikia kabisa na kazi tunaifanya vizuri, alafu anabagua. Si una laana, haujamtaja mwanadamu, haujamtaja mwanadamu. Watoto wa Mungu mtaangamia, mtachomwa moto, mtateketea. Mnajiona hivi, mnaangamia, mnajiona hivi. Sasa mnahitaji jina lililobeba mamlaka kubwa ya kuweza kuichunga dunia hii.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.